Haitawaangusha. Ninafahamu zipo changamoto ndogo ndogo za baadhi ya watendaji wa serikali, saa nyingine wanaingilia ingilia kidogo mambo ya mahakama, na ninyi mtoe maamuzi vizuri, msiingiliwe. Saa nyingine unaingiliwa kwa sababu ya hasira za watu, lakini ninafahamu kama alivyozungumza Mheshimiwa Spika, mipaka ya kila chombo ni muhimu ikazingatiwa. Na sisi bahati nzuri huwa tunawasiliana vizuri, na mimi nimejitahidi sana katika uongozi wangu kutokuingilia muhimili wowote. Sijaingilia muhimili wa bunge, hata wakizungumza kule wanakutukana sana sana, utazima tu TV unaenda mahali pengine. Sijaingilia muhimili wa mahakama, hata kama wanakupeleka kule kwenda kukushtaki, wanasahau hata kifungu namba 46 cha katiba cha ibara ya 46, unanyamaza. Ndio uhuru. Kwa hiyo tupendane, jukumu letu ni moja. Lakini ndugu zangu watendaji wa mahakama katika maeneo yote, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu, Solicitor General, DPP, majaji, mahakimu, vyombo vya ulinzi na usalama, katendeni kazi zenu bila woga, katendeni kazi zenu mkimtanguliza Mungu, katendeni kazi zenu mkizingatia haki, msicheleweshe haki za watu, zina machungu makubwa. Wapo wakina mama wengine wamehangaika kwenye mirathi, na swala la mirathi limekuwa ni sugu.
Mimi Ado Shaibu, katibu mwenezi wa chama cha ACT Wazalendo, nimempa maelekezo wakili na rais wa chama cha wanasheria Tanganyika, Wakili Fatma Karume. Nimempa maelekezo, kisheria tunatumia hilo neno, umemuinstruct mteja, anamuinstruct wakili. Kwa hiyo nimempa maelekezo wakili wangu Fatma Karume afungue kesi Mahakama Kuu Tanzania Kanda ya Dar es Salaam kumshitaki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Pombe Joseph Magufuli, na katika shauri hilo amuunganishe mwanasheria mkuu wa serikali ndugu Kilangi, na hawa wote wawili ninawashitaki kwa minajili ya kupinga uteuzi batili wa mwanasheria mkuu wa serikali ndugu Kilangi. Kwa hiyo jana nilikuwa na mazungumzo na wakili wangu na amenielekeza jana hiyo amekwisha kwenda kuifaili kesi hiyo, na hivi leo anaendelea na taratibu zingine za kimahakama. Kwa hiyo nimewaita niwaeleze kwamba nimechukua uamuzi huo wa kupinga uteuzi wa mwanasheria mkuu wa serikali. Na kama mnavyofahamu, mwanasheria mkuu wa serikali uteuzi wake umefanywa mwezi Februari mwaka huu. Kwa hiyo nilipata taarifa tangu uteuzi ulipofanyika mwezi Februari kwamba vigezo vilivyowekwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye eneo la mwanasheria mkuu wa serikali havijatimizwa na ndugu Kilangi. Lakini nikasema ni muhimu kwanza nijiridhishe. Kwa hiyo kwa kipindi chote hiki mimi kwa kushirikiana na chama changu